Je, msanii asipojua kufanya live ni msanii mkali sio mkali? Na msanii akijua kufanya live ndio msanii mkali au sio mkali? Haiwezekani eti msanii asiyejua kufanya live asiwe msanii mkali. Why? Live ni nini? Kwenye muziki live ni nini? Ni pati ndogo mno kwenye kupima ubora wa msanii, kwenye mafanikio ya msanii, ambayo haifai hata kuireti eti huyu sio msanii mkali. Live zenyewe zinafanyika wapi? Lini? Mnapata live, mnapata show mara ngapi kwa mwaka ili kupima ukali wako? Kuna wasanii wana miaka 5, 6, 7 hawajawahi kufanya show. Pointi yangu ni hii hapa. Haimaanishi kama wewe huwezi kufanya live wewe sio mkali. Sio kweli. Na sio wasanii wote wanapenda kufanya live. Na sio mashabiki wote wanapenda show za live. Elewa hicho. Ulishawahi kumuona Travis Scott anafanya live show? Wapi? Drake? Wapi? Inawezekana wanafanya live, lakini katika 100% wanafanya live labda 10% tu. Kuna wimbo mmoja tu wanapiga akapela, au wanawachia mashabiki wanaimba, au wanafanyaje? Au tu yani wanafanya zile auto tune zile za studio. Amesha rekodi show yake ya live studio, anakuja anaifanyia tu mazoezi. Ni wengi wanavyofanya. Dunia ndio watu wanavyofanya. Ili uweze kuona hiyo, naenda kaitafuta show ya Davido ya Trace ile ya Rwanda ile. Davido alipopanda stejini, watu wakawa wanajiuliza, mbona hatuoni mabendi wakipiga vyombo, lakini jamaa ana perform live. Ile ilikuwa recorded, Davido kaifanyia rehearse, kaifanyia mazoezi hata wiki 2 ili iweze kukaa hapa. Moja. Mbili, kwa wewe ambao uko Tanzania, nenda kaitafutia show ya Ally Kiba ya Simba Day, anaimba wimbo wa Utu. Ally Kiba alipofika pale, uliona bendi? Maana alikuwa anaimba live. Ulisikia bendi yote wako pale, bendi wako uwanjani wanapiga bendi ya kina nani wale? Hapana, ilikuwa recorded studio. Alipofika pale ameifanyia mazoezi studio, alivyoambiwa anaenda kuperform. So amesha imaster, anaenda naye. So anavyoimba, wewe unaweza kusema Ally Kiba anaimba, lakini kumbe wala yeye kaifanyia mazoezi, anaenda kuifanyia show uwanjani. Mimi sina uhakika kama ulishawahi kumuona msanii anaitwa Travis Scott anafanya live show. Sina uhakika. Je, Travis ni msanii, sio msanii mkali? Sina uhakika kama nishawahi kumuona Drake anafanya live performance. Drake kwenye tour zake. Je, Drake sio msanii mkali? Wasanii wakubwa wa Kimarekani wa hip hop hawapendi kuperform live. Asilimia kubwa wasanii wanaopenda kuperform live ni wale ambao wanaimba R&B. Huo ndio kweli. Wewe ulimuona wapi Rick Ross ana perform live? Lil Wayne inawezekana wameperform, lakini asilimia kubwa hawaperform live. Inawezekana washawahi kuperform. Yaani najaribu kueleza tu, kuimba live sio kwamba ndio yani umefanya muziki yani show ile. Una uwezo wa kuimba live na ukafanya show mbovu vile vile. Lakini mtu anaweza asiimbe live akakupigia bonge moja la show. Mfano kwenye Trace ya Zanzibar, Harmonize ya kuimba live. Lakini unaonaje show ya Harmonize? Ndio ilikuwa talk of the town. Mwangalie Rema. Rema hakufanya live pale, lakini alipiga show ya dakika moja, lakini moja bonge moja la show. So umeshanielewa? So haimaanishi usipofanya live sio msanii mkali. So vijana, acheni kupotosha wenzenu. Mziki wa live ni mziki ambao unafanyika kwenye corporate events. Umeshanielewa? Watu ambao hawapendi mavujo, watu wenye hela. Yaani misosi yake ni watu wenye pesa. Kwenye majukwaa huko, kwenye matamasha huko, Coachella si wapi, watu wanataka kuvibe. Ndio maana unaweza ukaona show za wasanii wa Kimarekani wa hip hop wanapenda kuruka sana, kwa sababu wanapenda vibe. Yaani sehemu kama zile ni watu kuvibe. Wewe juzi umeona show ya Kendrick Lamar ya the Super Bowl, amesifiwa sana, akafanya show kali, aliimba live. Kendrick Lamar aliimba live. Ndio show ambayo imesifika na imetengeneza namba nyingi nyingi nyingi, kina Nicki Minaj waliimba live. So live haimaanishi wewe sio msanii mkali, na haimaanishi wewe usipofanya live wewe hujui kufanya show. Sio kweli. So vijana wengi wanajaribu kuwadanganya wenzao kwamba wewe kama hujawahi kufanya show, kama hujui live, wewe hujui kufanya show. Sio kweli. Ukali wa msanii unapimwa studio, anapo kwenye uandishi wake. Unapimwa kwenye uandishi wa msanii, kujua kuchagua melody kali, even beat, ingawa beat anatengenezwa na producer. Lakini msanii mkali tunampima kwenye nyimbo zake, kwenye uandishi wake.
Msanii anayejua kufanya performance tunapima namna anavyojua kucheza na audience yake, anavyojua kuteka jukwaa, anavyojua kuwaburudisha mashabiki zake. Inawezekana ukafanya live sana, lakini mashabiki hawajaenjoy. Na mimi nakwambia ukweli, kuna kundi kubwa sana la mashabiki hawapendi show za live. Unataka kusemaje? Hawajui muziki au? So haimaanishi wewe usipofanya live hujui kufanya show. Acheni kuwapotosha vijana wenzenu huko mitandaoni, sio kweli. Nakupa mfano mmoja tu hai, ingawa mtanielewa vibaya, najua akisikia ataona dogo huyu dogo mwana anani criticize, sio kwamba na criticize, natoa tu mfano kuonyesha kwamba wewe kutokufanya live haimaanishi ndio sio mafanikio. Nawapa tu mfano mdogo, ila I'm sorry my brother Wakazi, kwa sababu mfano na kuhusu jina lako. I'm sorry my brother, anatoa tu mfano. Wakazi ndio msanii anayejua kufanya live Tanzania. Yaani wapo wengi, akina Damian Soul, akina Barnaba, yaani wasanii ambao uko kwenye live na nyinyi mnakubali wakali. Hata Ramadi aliandika, nyinyi mnazungumzia mambo ya live, lakini Barnaba ni mkali sana kwenye live. Ramadi alisema hivyo my brother. Haya, Barnaba, Wakazi, Christian Bella, Damian Soul, nitaje tu hao. Tuje sasa. Kama kweli kujua kufanya live, we ni mkali, we ni msanii mkali. Haya, nimewataja hao, namtaja Diamond ambao nyinyi mnaamini hawajui kufanya live. Diamond mnasema hajui kufanya live. Ally Kiba mnasema hajui kufanya live. Harmonize mnasema hajui kufanya live. Marioo mmemponda sana kwenye show ya Trace juzi, mnasema pia hajui kufanya live. Zuchu mnamponda, mnasema pia hajui kufanya live. Nandy mnamponda, mnasema pia hajui kufanya live. Tuje sasa kwenye ukweli. Hawa nimekumentionia wanajua kufanya live. Hawa wa kizazi hiki hawajui kufanya live. Tuje kwenye muziki. Nani anafanya muziki mkali? Hawa wanaojua kufanya live waungane, hawa ambao hawajui kufanya live waungane. Wewe unaenda kwenye show ya wasanii wapi? Unaenda kwa show ya msanii gani? Jibu unalo kichwani wewe. Hiyo ni tafasiri gani? Kutokujua kufanya live haimaanishi wewe sio msanii mkali. Nimemetolea mfano tu jamani, msiseme ndo nimesema. Huo ni mfano. Je, kama kweli kufanya live, kujua kufanya show za live ndio ukali, unapimwa kwa ukali. Tujue sasa ukali. Haya, wewe katika show nimekumentionia ile kundi unaojua kufanya live, wameungana wanafanya show. Halafu hili kundi lingine ambao hawajui kufanya live nimekumentionia pia, wameungana wanafanya live. Utaenda wapi? Shida ya vijana wengi nao pia wanasikiliza sana, hawapendi hata kusearch, hata ingia Google, hata uingie Google tu uandike tu Google ta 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 ta, viji hata maneno kidogo usome, chukua hata dakika 3, soma tu vitu, dakika moja, soma baadhi ya vitu tu ili ujifunze na wewe. Usipende kila kitu kulishwa na watu wa Twitter. I think ni huo mjadala tuufunge hivi. Nafunga hivi. Kutokujua kufanya live haimaanishi wewe ndio sio msanii mkali. Eti kisa wewe unajua kufanya live haimaanishi wewe ndio mkali. Hamna. No more. Issue za live ni sehemu ndogo sana kupima ubora wa msanii, kupima ukali wa msanii. Ukali wa msanii tunapima kwenye production ya muziki wake, kwa sababu ukifanya muziki mkali ndio tutakuita kwenye show. Hatuanzii kumuita msanii kwenye show ndio aje studio, tunaanzia studio ndio aitwe kwenye show. Ukitoa ngoma kali ndio unaitwa kwenye show. So inawezekana wewe hujui kufanya live kabisa, wala hujui na uzitaki, lakini bro, wewe ndo mkali, unauza, unafanya nini? Nimewapa mfano akina Drake, akina Kendrick Lamar, katika 100% wanafanya live labda 10% tu. Tena wimbo mmoja. Hata show ya Chris Brown imekuja South Africa pale. Nenda kasikilize ile show. Unakuta wimbo mmoja ndio kaimba live, wimbo mmoja au mbili tu ndio kafanya live, mbili tu, which is kufanya live inakuongezea kitu, inakupa credit, inakuongezea credit, inakupa extra, kitu extra. You understand? Inakupa kitu kingine. Of course kuna nyimbo za kuperform live, nyingine sio za kuperform live. Hiyo nakubali. Lakini pia mashabiki wengi wanapenda vibe. Nenda kaangalia show za Travis Scott. Shabiki wa Travis Scott mwambie leo Travis Scott anataka mtulie hivi awaimbie. Hata Justin Bieber anaimbaga mpaka anaingia na gitaa kwenye stage. Lakini kuna muda anapiga show za kawaida, sio live. Wewe shabiki wa Travis mwambie kweli na kuimbia live, tulia, usiruke, usifanye nini, wewe relax tu, atakuelewa kweli. So kuna wasanii wengi hawapendi kufanya live kwa sababu sio kitu ambacho kitapunguza ubora wake. Kuna mashabiki wengi hawapendi show za live, wanapenda za kuruka, za kuvibe. Watu wanapenda waruke, wa vibe, hawapendi show za live. So kiukweli hiyo ni issue ambayo nilitaka na mimi nitie neno kidogo.